So Suzzy Frank has responded to the video I made. And I urge you to go and watch her response because I want to use her as an example as to why every child deserves a parent, but not every parent deserves a child. And I'm speaking as a mother because I have a daughter. I'm speaking as a teacher who's taught girls. And I'm speaking as a person using common sense.
This is not the first video umetumention. Hii ni video ya tatu.
That was actually the first video where I have mentioned you directly. The reason as to why you might feel like it is three, it is because I am in the habit of creating content where I advocate for the protection of children, especially girls. So yeah, maybe sometimes nikipost video, watu hukurefer because wanaona wewe huchungi watoto wako.
Sijui uko na shida na account, na content, dressing code ama comment.
Aki hao wasichana, they are so talented. But now the problem is unatumia talent yao vibaya. They can be doing PG dances, but instead zingine, honestly speaking, ni kutwerk wanatwerk. Another problem I have is the comment section. The comments not only from grown men, but comments from you as a mother.
My girls wana dance. Sijui unaona nini beyond dancing.
I'm seeing what every other person is seeing. Ni kama ni wewe tu hauoni.
Kama ni dressing code, kila mtu ako free kuvaa vitu zenye zinamfurahisha.
Very true. My dress, my choice. But here's the thing. My dress, my choice, but when it comes to minors, they need guidance. You are the parent. Guide them.
Huku nje si kuzuri.
Acknowledge that, you say that, and then you proceed kupost thirst traps za watoto wako jameni.
Comment section. Me personally, hii comment section inanisaidia ku raise my kid. Na hizi comment ziko hapa, si watoto wangu wameandika, si mimi personally, ni watoto wa watu wameandika.
Like wanaume wazima ndio unaita watoto? Because tell me why somebody is writing miaka ni 35. Kama ni mtoto angekuwa akicomment hivyo, do you think hii law ya miaka ni 35 ingeapply kwako?
Hizi comment msisome hapo muone they are meant for my kid. No, they are meant for every kid out there. Kuna watoto wadogo.
Are you giving PDF files a platform ku objectify watoto? Ama I'm confused.
Some things mi hata mi zinani educate, sijawaambia but nazipata hapo, zinanisaidia. So kama we unaona vitu na negativity, I take them positive.
Let me remind you the comments that watu wanapost. Hizo ndio unachukua positively.
Musa alinifikia personally.
Musa reached out to you. That tells me everything I need to know.
Sijui kama uko na watoto by the way. Mimi nalea watoto wangu venye ninawalea.
I have a 3-year-old daughter. And nijikute nikipost thirst traps za mtoto wangu ati because zinanipatia pesa. Umesema utalea watoto wako venye utawalea. But the number of cases that I've dealt with where the parents ni wao wana abuse watoto wao.
Hizi wafanye wakuwe analog na tuko digital. Sahii watu wote wako mirini wakiulizwa wakuwe digital. Sahii wote wata raise up their hands.
I'm confused.
Hizi vitu mnasoma kwa comment wanaambiwa huko nje. So what is the difference? Kama ni mtu amekutuma, mwambie mimi hata nifikia.
Kuna mtu amenituma, my dear. I'm just in the business of protecting children. And God give me power, I will protect them.
Hawayuko Facebook. We don't have an account FB.
Umesema hamko Facebook, but kuko na video za watoto wako Facebook. That goes to show that your videos are accessible by everyone and to everyone. And kama ziko Facebook, pia zinaweza kuwa the dark web. Are you getting my point? You don't know where these videos are going.
Mimi kuitwa mother in law, I'm so happy.
Jameni, watoto wako bado wako shule. You should not be happy that a grown man anakuita mother-in-law.
Namba iko hapo kwa bio. Ukitaka kuni reach out, niko hapa. Just call me. Niambie makosa penye umeona nitarekebisha.
Not reaching out because I've already told you what the problem is. If you actually took your time to listen, ungeona kwenye shida iko. Shida si ati wako online. Shida ni you're not creating a safe space for them. We cannot be out here championing for no child objectification. Alafu wewe uko hapo una post hizo thirst traps.